Kitabu cha Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 15 mstari wa 19 inasema, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Baba yetu wa mbinguni, huu ni wakati wa mchana ambao tunatamani tena ile sauti yako nzuri iseme na sisi. Nia yako ni njema, mawazo yako ni mazuri Bwana kwa ajili yetu. Tunaomba useme nasi, utuvushe na kututoa mahali pasipostahili, utulete mahali panapostahili. Mchana huu uwe ni mchana wa kubadilishwa, uwe ni mchana wa kuvuka, uwe ni mchana wa ukurasa mpya. Nitumie kama chombo, e Bwana, moyo wa kila mmoja upate kuguswa kwa jina la Yesu, amen. Hiyo ndiyo salamu ya mchana huu. Huyo aliyeleta ua hili, Mungu ayang'alishe sana maisha yake. Kipenda kufanya vitu katika nyumba ya Mungu kama hivi, Mungu aipambe nyumba yako iwe nzuri na hata moyo wako upendeze pia. Baba uketie juu, hii ni kazi. Huyu mtu ukampambe, ukampambe, na akipambwa atapendwa, atavutia, atakuwa na thamani kwenye kazi yake na nyumbani, na kila mahali nyayo zake zitakapokanyaga awe na kibali. Amefanya jambo zuri mtumishi wako, nimefurahi. Ukamfurahishe maisha yake. Na hata wanaopamba madhabahu wanatumia muda mara nyingi, wanatumia ile akili uliyowapa, wanawaza tuweke mtindo gani. Baba, ukaendelee kuwaza mtindo wa maisha yao, ukawafanyie kitu ambacho kitakuwa cha ajabu. Ndugu, jamii na ukoo wao watakubali ya kwamba hakika huyu Mungu naye mwabudu anastahili kuabudiwa. Na kushukuru Mungu utatenda. Huyu mtu tatunalishia tu, atakuwa mzuri kwa jina la Yesu, amen. Amen. Ya, imekaa vizuri. Kitabu tulichosoma kutoka kitabu cha Luka tulichosoma, Yesu akiwa anatoa mfano na lengo lake ilikuwa ni kuwafundisha Mafarisayo namna ambavyo Mungu anawapenda watu wote, ikiwa ni pamoja na wenye dhambi. Maana walimtuhumu wengi kwamba anakula na wenye dhambi, anakaa na wenye dhambi. Ndipo Yesu akawapa mifano mitatu. Mfano wa kwanza ulihusu sarafu iliyopotea na jinsi ambavyo yule aliyepotelewa aliwasha taa, akajiandaa vizuri, akafagia vizuri ili aipate sarafu yake, na alipoipata alifurahi, akaandaa sherehe. Lakini mfano mwingine ni wa kondoo aliyepotea. Yule aliyepotelewa alitafuta ule kondoo sana, na baadaye akampata, na yeye akamweka begani, alafu akaandaa sherehe pia. Kwa hiyo mifano yote inaenda kwenye sherehe. Na mfano huu wa tatu ni juu ya mwana mpotevu ambaye alipotea akaenda nchi ya mbali. Aliporudi baba yake alimpokea, akampa vazi la heshima na pete na viatu na kumkaribisha tena tena kwa kumkumbatia. Katika taratibu za Kiyahudi, mzee wa Kiyahudi kukimbilia mtoto ilikuwa sio jambo la kawaida, ilikuwa kama ni aibu fulani, lakini alifanya hivyo kwa ajili ya kumkimbilia mtoto Kuonyesha namna alivyompenda na alitamani kumwona kwa muda mrefu, akamkimbilia, akamkumbatia. Hiyo inaonyesha namna ambavyo Mungu wetu hata kama tunakuwa mbali kiasi gani, bado anatutamani turudi tena na yuko tayari kutupokea. Sasa pointi yangu ya mstari tuliosoma, anasema sistahili kuitwa mwana wako tena, ila ninaomba unifanye kama mmoja wa watumishi wako. Kwa nini anazungumza huyu mwana mpotevu? Kama tunavyojua mwanzo, mawazo aliyokuwa nayo akiwa pamoja na kaka yake, hakuona sababu, yani anamuona baba lakini anaona kama baba hastahili, yani sio wa kuishi. Kwa hiyo anachowaza ni mali alizonazo, tugawane, kila mmoja awe nayo kwake. Baba hakuwa na mambo mengi, akawa amegawa na huyu akapewa, akafunga safari kwenda nchi ya mbali. Nini kimempa jeuri kwenda mbali? Mwanzo wote kwa nini hajaenda? Ameenda mbali kwa sababu anazo nguvu, kwa sababu anazo pesa, maana amepata mali, anakwenda mbali. Pale nyumbani kulikuwa na amani muda wote. Hii ni tabia ya kila mwanadamu. Kuna wengi ambao wanaabudu Mungu hata kwa kulia, hata kwa kunyenyekea, kipindi ambacho wana afya njema. No, kipindi ambacho wana matatizo. Siku ambayo wana afya njema, amani imetawala, ndiyo wakati mtu anaenda mbali. Kwenda nchi ya mbali maana yake ni kwenda mbali na uso wa Mungu. Watu wengi wakiwa na afya ndiyo hawaoni sababu ya kuabudu. Mwingine akaniambia, mimi nina akili timamu bwana, niabudu kanisa la kulialia mimi? Wewe unaona shape yangu ni ya kulialia? Kwa nini? Kwa sababu mwili wake uko vizuri, alafu wallet iko vizuri, akaunti nasoma. Huyu mtu akiwa na mali akawaza kwenda mbali. Na alipokuwa mbali, tunaambiwa alitapanya mali zake na watu wasio wazuri. Lakini tunaona pia baadaye aliishiwa. Alikuwa anatumia tu wala hawezi kuzalisha. Akaishiwa, akawa na njaa sana. Baadaye apewa ajira ya kulisha nguruwe, na yeye akatamani kula kile chakula cha nguruwe, na yeye akatamani. Lakini kwa taratibu za Kiyahudi, Myahudi kuhudumia nguruwe ilikuwa ni alama ya unajisi kabisa. Lakini amefikia hata hapo, wakati ni mtoto wa baba mmoja tajiri, lakini ndio amefikia hapo. Maana yake ni nini? Kama wanadamu kuna kipindi tunachakazwa na dunia, lakini maandiko yanatuambia nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Waliotulia kwa Yesu wana raha, wamefurahi, lakini mwenye dhambi anachakaa. Unaona watu wengine hata meno ameshaisha huko mtaani. Mwingine umri kama wa kwako, lakini meno yamebakia upande huu, huu upande mwingine meno hamna. Kwa kicheko utafikiri shetani wa juzi. Kwa nini? Ndivyo dunia inavyofanya. Dunia inachakaza mtu, lakini kwa Yesu walio pale wanafurahi. Sasa inawezekana tuko hapa kanisani, lakini hatujui nani yupo karibu na Baba na ni nani yuko mbali. Kila mtu anajijua mwenyewe.
Amina.
Inawezekana uko hapa lakini uko mbali. Sasa huyu mwana mpotevu anawaza, anasema mimi nitarudi nyumbani kwa baba yangu. Na anasema alisikia uchungu sana ule wakati ambao kwanza anahudumia nguruwe akiwa ni Myahudi, ilikuwa ni alama mbaya sana. Lakini pia anatamani kujilisha kwa chakula cha nguruwe pia. Alisikia uchungu moyoni mwake akasema, mimi nitarudi kwa baba yangu na nitamwambia kwa jinsi nilivyo, nitamwambia sistahili kuitwa mwanae. Maana yake alianza kuyapanga kabla hajaenda. Anasema nitamweleza mimi nilivyo, sistahili kuitwa mwanae. Nitajieleza namna nilivyomkosea, tena sio kidogo. Mali zake nilivyozitumia na makahaba, yaani mali ya Myahudi imeenda kutumiwa na makahaba. Nitamweleza kwa namna nilivyomkosea, lakini kwa namna nilivyokosa chini ya mbingu nitaeleza. Nitapiga magoti pale, nitamwambia Baba, Nitamwambia unavyoniona sistahili kuitwa mwanao tena. Alichohitaji angalau tu awe nyumbani, hata kama hatakuwa mtoto wale baba kwa maana hiyo, lakini angalau niwe mmoja wa wafanyakazi. Mimi nimeona hilo wazo ni kubwa sana. Kama kanisani tungepata watu wa mawazo ya namna hii, ingefurahisha mno. Moja ya matatizo makubwa yanayowakumba wengi ni kutokujua kama mtu amekosea, ni kutokujua kama mtu yuko mbali, ni kutokujua ni kwa kiwango gani amemkosea Mungu kama baba. Si wengi wanavyojua. Walio wengi unaweza hata kama kosa lake amefanya ukamwonyesha, anaweza kukuambia unanionea, anaweza kukuambia unanisingizia. Wengi wanajitetea. Kwa nini? Ni kizazi chenye ukaidi saizi. Mungu anatafuta mtu anayeweza kuwaza na akagundua. Unajua, andiko linasema ombeni nanyi mtapewa, lakini walioambiwa waombe na kupewa ni wale walio na mahusiano sahihi na Mungu aliye hai, sio kwa kila mtu. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, lakini pana watu anaowapenda. Kati ya watu wote wako watoto wake, wale wenye uhusiano naye. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Waliompokea, kuna watu walimjua hawajampokea, bado wana mambo yao, bado wana mipango yao, bado wana shughuli mbalimbali wanaendelea nazo, hawajampokea, bado hawajampokea. Kwa hiyo hawajafanyika kuwa watoto. Hiki ndicho kinachokwamisha maombi ya walokole yabaki maombi ya kulia, kilio kisicho na matokeo. Hana alilia, lakini kilio chake kilileta matokeo. Yabesi alilia, kilio chake kilileta matokeo. Si hao tu, Bartimayo alilia, kilio chake kikaleta matokeo. Muulize jirani yako, kilio chako kina matokeo? Bartimayo ukimfuatilia, alipopewa nafasi ya kuletwa kwa Yesu, tunaambiwa akalilarua vazi lake, maana kulikuwa na vazi alilonalo lilimtia uzito, akalilarua, weka pembeni kabisa, ili awai ameitwa kwa Yesu, kwa akalitupa lile vazi. Sisi tuna mavazi mengi mazito yanatukwamisha, hatuko tayari kuyavua. Wakati mwingine mtu anapiga hesabu gharama ya hilo vazi ni kubwa, kwa anaona nikiliacha, hapana, naenda nalo. Kwa anaenda nalo livazi lizito linakuchelewesha, unakuja kufika too late, muujiza wako haupo. Mungu anamtaka mtu aliye tayari. Kiswahili ambacho sio kizuri niseme, anamtaka mtu mjanja, kwa lugha nyingine mtu mwepesi. Amen. Mzee Isaka akataka kubariki mwanaye Esau, akamwambia kanifanyie mawindo, kanitafutie kanyama kazuri nile nishibe, nitamke baraka juu yako. Sasa mama akaja kaongea na Yakobo, Yakobo akawa mwepesi, akaleta mapema. Kumbe mtu mwepesi ndiye anayebarikiwa, sio mtu mzito aliyekwamishwa na kitu kizito. Viko vitu vizito vingi vinakusumbua, shida hujui. Ila yule mwana mpotevu akazingatia moyoni mwake mazingira na maisha aliyonayo, akasema ninajikubali nilivyo, nitarudi nyumbani na sijui nitapokelewa, lakini kama nitapokelewa nitaomba angalau nisiitwe mwanaye tena, lakini niwe mmoja wa watumishi. Maana wale wanakula na kusaza ni watumwa tu, hawana uhusiano, wanakula na kusaza. Kwa nini mimi nateseka hapa? Kwa nini mimi nakula na nguruwe? Unajua, sijajua kama kuna mtu anaelewa. Kitendo cha mtu kutamani kula chakula cha nguruwe, maana yake ni level ya chini ya maisha, ni maisha magumu. Kwa namna ya kawaida tunapitia maisha gani? Muulize jirani yako, unapitia maisha gani? Unapitia maisha gani? Kwa sababu nguruwe wa leo sio wale wadudu tena. Wengine wanataka wadudu eti wanyama. Nguruwe wa leo wengine ni watu. Yaani kuna watu unajikuta ndio uko nao. Uko nao mnagombania, sijui mnachagua si vitu gani hapo. Unaangalia hivi, mimi kweli ndio nimefikia hapa? Ndio nimefikia hapa. Lakini je, Bwana ingekuwa ameweka tiki, ungekaa na hao watu? Hapana, usingekuwa pale. Je, uone pale unapokaa sometimes, ingekuwa Mungu amekuwekea tiki kabisa, ungekaa pale? Sijui kumeshaweka na geti lako kabisa, si ndio?
Sasa yule mtu aliwaza, ni watumishi wangapi wanakula na kusaza? Akasema, na mimi nitarudi, nitamwambia baba, sistahili kuitwa mwanao. Hiyo ni lugha nzuri na ni kiwango kizuri cha toba ya mtu. Kumbe toba ya mtu yule ilianzia mbali, yaani mpaka anakuja alishakusudia kutubu. Watu wengi wanakuja tu kanisani, sijui nitapokelewa na nini. Akipokelewa anakaa tu kwenye kiti, maisha yanaendelea. Lakini jamaa alipanga toba tangu mbali. Hivi hujawahi kuona mtu anatengwa ametenda dhambi, siku anakuja kanisani mnamkaribisha mpaka anaogopa kukalia kiti, anasema sina hakika kama nimeshakuwa msafi, inawezekana kiti ni najisi. Ukiona mtu wa namna hii, hujui toba imeanzia mbali. Siku hizi mtu anaona uhuru wake wa kuabudu ndio umebanwa, kwa hiyo akipata nafasi akaja tena akajumuika na ninyi, anashangilia, basi maisha yanaendelea na mizigo yake anaendelea kutembea nayo. Sasa muulize jirani yako, mzigo wako umeacha wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sistahili tena kuitwa mwanao. Ukifikia hatua ya namna hiyo umefika mbali, na hapo angalau kuna watu wamekuwa na maisha ya kumuudhi Mungu kwa vitendo mbalimbali vya kwao, kiasi ya kwamba Mungu ameumia na hivi vimekutenga. Unajua dhambi siku zote humtenga mtu na Mungu. Ikifika wakati ukakusanya mambo yako yote, ukaona ni maovu kweli kweli, e Bwana, sistahili kabisa kuitwa mwanao, hebu ninaomba nishughulikie kwa upya. Hapo utashughulikiwa vizuri, halafu utapewa heshima uliyopoteza kwanza, utarejeshewa heshima uliyopoteza, utarejeshewa kile kiatu alichokuwa hana, maana nafikiri alirudi peku, lakini akapewa kiatu. Utapewa tena kiatu chako kipya. Bwana asifiwe. Alipewa kingine nini? Pete. Utarejeshewa pete yako tena, heshima yako tena unarejeshewa. Lakini msingi wa baraka, mafanikio, furaha katika maisha ni katika toba ya kweli. Asema sistahili kuitwa mwanao tena. Na alipofika ndicho alichomwambia baba yake, alimkumbatia. Na wakati mtoto ameanzia toba mbali, halafu ndiye anazungumza hayo maneno namna hiyo, asema nimekosa mbele zako na nimekosa chini ya mbingu. Unaona, nimekosa. Yaani anaonyesha nimekosa mpaka kwa Mungu nimekosa. Kwa kosa nililofanya sistahili kuitwa mwanao. Sio kwamba alibahatisha. Yaani kuna makosa ukiyafanya unaondolewa kwenye level ya kuwa mwana wa Mungu. Ni mpaka upaone kwamba kwa kosa hili nilishahama kwenye mfumo. Kwa sistahili ujikubali, alafu mwambie Bwana, ninaomba ikikupendeza nirejeshe tena. Unajua sisi tunamwendea Mungu, wengine wanasema kama mjomba. Huyu Mungu ni zaidi ya mjomba tunavyomwendea. Yaani ni zaidi ya bibi. Unajua mabibi wanadekeza watoto. Yaani tunamrukia rukia Mungu vile tunavyofikiria sisi. Mungu ni mheshimiwa. Ukienda mahakamani utaona namna mahakimu wanavyoheshimiwa. Huwezi kutaja hata kama jina lake unalijua. Lazima kila mtu anapokuja na inama kidogo, mheshimiwa. Ikikupendeza mimi naitwa fulani na mwakilisha fulani. Ikikupendeza. Maanake anaweza kabadilisha mawazo akakataa. Mheshimiwa, lazima mheshimiwa. Mtu anakuja anaonyesha kabisa adabu. Tunakujaje kwa Mungu wetu? Kama watu waliokoka, ndugu zangu, ningependa tuwe na adabu fulani tunapomwendea Mungu wetu. Mbingu zitafunguka tu tukijua kumwendea Mungu namna inavyostahili, utaona Mungu atafungua baraka zake tu. Yule baba akamkumbatia. Unajua ule muda ambao amekumbatiwa, ule muda hivi alisikia furaha ya ajabu sana. Huyu mtu alikuwa mbali, amemkosea baba kwa kiwango kikubwa, lakini leo anastukia amekumbatiwa na baba. Alafu inaletwa kanzu nzuri anapewa, alafu kiatu kizuri pia, alafu analetewa na pete. Alikuwa na furaha kubwa sana. Akaambiwa hayo mawazo nimeyasikia, lakini wewe ni mwanangu. Na akasema mwanangu alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Maana yake anarudishwa kwenye nafasi yake kama kawaida bila kupungukiwa chochote.
Na baba mwema na vile alivyokuwa mzuri, hakulipiza kisasi kwamba ulinitesa muda mrefu, ulinidhalilisha kwa muda mrefu. Hajalipiza kisasi, amempa heshima zote, wewe ni mwanangu. Kumbe Mungu kimjia vizuri, Mungu alipizi kisasi. Ndiyo maana akikusamehe anafuta mambo yote, sasa unakuwa kiumbe kipya, halipizi kisasi. Furaha yako inawezekana unaichelewesha mwenyewe, inawezekana unachelewesha heshima yako mwenyewe, lakini Bwana yuko tayari kukupa haraka iwezekanavyo na hatalipiza kisasi. Bwana wetu ni wa upendo. Haleluya. Kwa kusema hayo, ninaamini kuna mtu amenielewa. Simama ulipo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako,
Unifanye kama
upendavyo. Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Inawezekana uko hapa na unaona uko mbali. Kama umepata neema ya kugundua kwamba uko mbali na Mungu kwa namna maisha yako yalivyo, kama umeweza kugundua na kupa hongera, maana kugundua ulivyo ni hatua kubwa sana. Na ninaomba nikualike kama mwana mpotevu uje hapa, Baba atakukumbatia kwa imani tu. Inawezekana unapitia maisha magumu kwa sababu kuna makosa ulifanya na bado haujayatubia, yamekuondoa kwenye nafasi ya kuwa mtoto wa Mungu, lakini nakuita njoo. Kama umeweza kugundua, njoo tu. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Bwana Mungu, Ninakuja
sogea mbele. Mungu yuko tayari kusaidia.
Irejee tena. Kiatu changu kirejee tena, na pete yangu nirejeshewe, nifanyiwe sherehe. Sherehe utakayofanya, ndugu zangu watafurahi na kanisa linafurahi. Nimeabudu kwa muda mrefu, ni kweli nimetumika, lakini nimekuwa mbali. Leo ninarudi, nakuja karibu, niwe mmoja wa watoto wako kuanzia sasa. Tarehe 1 hii mwezi wa 3 huu ni tarehe yangu ya mabadiliko, tarehe yangu rasmi ya kurudi nyumbani. Nimerudi Bwana, nimerudi Bwana, unipokee na malaika zako waone kwamba niliyekuwa mbali kwa miaka mingi nimerudi nyumbani. Nimekuja nikiwa nimechoka, nimeumizwa, magonjwa, maisha magumu. Niliporudi, lakini Bwana nipokee, ikikupendeza Baba nioshe, niondoe magonjwa, nibadilishe Bwana, nisaidie. Nimerudi. Yule mwana mpotevu alirudi kwa baba yake, alikuwa amechoka, alikuwa ameumizwa. Ee Bwana Mungu, na mimi nimekuja nikiwa nimechoka, nikiwa mchafu, yaani hivi nilivyo hivi nimechafuka. Nioshe, nioshe. Tarehe hii iwe ya kihistoria. Nioshe kuanzia moyoni mpaka mwilini na mawazo. Nimechafuka mimi, nioshe kwa damu ya Yesu. Niko hapa Bwana, mahusiano yangu na wewe yamekufa. Leo ninaomba, nimerejea Bwana, kama mwana mpotevu alivyokuwa amechakaa, alivyokuwa mchafu, na mimi nimekuja. Ule ni mfano kwa ajili yangu. Nina matarajio ya kusafishwa. Yule mwana mpotevu alirudishwa kwenye nafasi yake, akawa mwana kwa baba yake. Na mimi naomba unikubalie niwe mwanao, nipewe haki kama mwanao. Ona mikono nimeinua, nina sarenda siku ya leo, dunia na ijue ya kwamba nimemrudia Mungu. Sitaki kuwa mbali tena, nimerejea kwa Bwana. Bwana nisaidie, nisaidie muda huu. Pita Bwana unisaidie, nioshe. Jesus my Lord. Bwana endelea kutakasa mwanangu, nitakasie Bwana, miaka ni mingi. Haya ndiyo matokeo kusali kwa mazoea. Futa hiyo. Amesema ni kweli, nimekubali, niko mbali, niko mbali narudi, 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 niko mbali narudi. Wengine aliabudu kwa mwili, lakini roho yake kwa muda mrefu imekuwa mbali. Anarudi ridhia, anarudi ridhia, anarudi kwako Bwana, mpokee. Atambuliwe na mbingu leo, atambuliwe na mbingu leo. May him be recognized in your kingdom. Oh, unapokea neema mwanangu, unapokea neema mwanangu, unabadilishwa. Oh, mwanangu, umehurumiwa. Yuko hapa Mwokozi, yuko hapa Mwokozi. Yeye ni mwepesi kama yule baba alivyomkimbilia mwana mpotevu. Ona wewe anakukumbatia, ona kwa imani.
Yesu Kristo Mwokozi wangu uliye hai, uliniambia nirudi duniani, kazi yako bado. Nami Bwana ninakushukuru kwa sababu unaendelea kuifanya kazi. Baba, asante kwa binti huyu, asante kwa mama yule, asante kwa kila mmoja ambaye amemimina moyo mbele zako e Bwana, akifanya hivyo kwa imani na kwa kuelewa. Ninaomba e Bwana uridhie kumpokea katika jina la Yesu. Bwana, ukampe kuishi katika sura mpya ya maisha akiwa amesamehewa. Neno lako linasema heri aliyefutiwa dhambi yake na kustiriwa makosa. Ukawape kufurahi kila mmoja moja, ukampe kufurahi e Bwana. Madhabahu hii ikanene mema kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo. Kila ukurasa mbaya umefutwa kama ilivyokuwa kwa mwana mpotevu. Maisha mapya alipewa, apewa na mtu huyu leo. Kama Bwana ishivyo linasema, pokea kwa imani kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Waweza kurejea kwenye nafasi yako kwa imani kabisa na kwa furaha. Kwa furaha. The Lord has done it. The Lord has done it. Nampenda Bwana Yesu. Nampenda, nampenda Bwana Yesu. Nampenda. Atukuzwe Bwana Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Inuliwe Bwana Yesu. Inuliwe Bwana Yesu. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Simama mahali ulipo. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Fuata maneno haya, sema: Baba Mungu, asante kwa siku ya leo.
Asante kwa siku ya leo.
Asante kwa kunitembelea.
Asante kwa
Nimekuona hakika
nimekuona hakika
ukiyagusa maisha yangu.
ukiyagusa maisha yangu.
Tunashukuru kwa ibada ya leo.
Tunashukuru kwa ibada ya leo.
Hakika umenibadilisha.
Hakika umenibadilisha.
Ninaporejea nyumbani, amani yako, furaha yako viwe pamoja nami.
Ninaporejea nyumbani, amani yako, furaha yako iwe pamoja nami.
Jumapili hii ni ya kwangu na imebarikiwa.
Jumapili ni ya kwangu na imebarikiwa.
Jumatatu na imiliki na imebarikiwa.
Jumatatu na imiliki na imebarikiwa.
Jumanne na imiliki na imebarikiwa.
Jumanne na imiliki na imebarikiwa.
Jumatano na imiliki na imebarikiwa.
Jumatano na imiliki na imebarikiwa.
Alhamis na imiliki na imebarikiwa.
Alhamisi na imiliki na imebarikiwa.
Ijumaa na imiliki na imebarikiwa.
Ijumaa na imiliki na imebarikiwa.
Jumamosi na imiliki na imebarikiwa.
Jumamosi na imiliki na imebarikiwa.
Jumapili kama leo na imiliki na imebarikiwa.
Jumapili kama leo na imiliki na imebarikiwa.
Siku hizi zote hakuna hata moja ambayo ni tasa, hakuna hata moja iliyo siku mbaya, bali siku zote na masaa yote na dakika zote ni mali yangu na vimebarikiwa.
Siku hizi zote hakuna hata moja ambayo ni tasa, hakuna hata moja iliyo siku mbaya, bali siku zote na masaa yote na dakika zote ni mali yangu na vimebarikiwa.
Na ni siku hizi ambazo nitaona matunda katika shughuli zangu, nitafanikiwa katika jina la Yesu.
Na siku ambazo nitaona matunda katika shughuli zangu, nitafanikiwa katika jina la Yesu.
Hata kama wataweka mitego wa kushindwa, sio mimi, lazima nishinde kwa jina la Yesu.
Hata kama wataweka mitego wa kushindwa sio mimi, lazima nishinde kwa jina la Yesu.
Katika siku hizi kila nitakalolianzisha lazima liendelee, lazima lifanikiwe.
Katika siku hizi kila nitakalolianzisha lazima liendelee, lazima lifanikiwe.
Na kamata nguvu za wachawi, mitego yao, manuizi.
Nakamata nguvu za wachawi, mitego yao,
Zao ninaharibu kwa jina la Yesu.
Na silaha zao ninaharibu Kwa jina la Yesu.
Ninakanyaga kwa jina la Yesu.
Ninakanyaga Kwa jina la Yesu.
Roho za mauti nakamata na kuziharibu kwa jina la Yesu.
Roho za mauti nakamata na kuziharibu Kwa jina la Yesu.
Kwa mikono yangu natangaza baraka, Na kwa macho yangu nikaone mema ambayo Bwana amenifanyia kwa imani.
Kwa mikono yangu natangaza baraka. Kwa macho yangu nikaone mema ambayo Bwana amenifanyia Kwa imani.
E Bwana wangu, umenipa kibali, nitakubalika machoni pa ndugu zangu, marafiki zangu, wafanyakazi wenzangu na watu wengine wote na hata majirani zangu.
Ee Bwana wangu, umenipa kibali, nitakubalika machoni pa ndugu zangu, marafiki zangu, wafanyakazi wenzangu na watu wengine wote na hata majirani zangu.
Ninakushukuru Bwana.
Ninakushukuru Bwana.
Kanisa langu la utukufu limebarikiwa na mimi nimebarikiwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kanisa langu la utukufu limebarikiwa Na mimi nimebarikiwa Kwa jina la Baba na Mwana Na Roho Mtakatifu.
Amen. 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 Baba Mungu, tunakushukuru, tumefikia tamati mchana huu. Wingu lako litafunika kila mmoja kokote atakapopita, utamfunika na atakuwa salama. Na huyo aliyekuwa akitufuatilia kwa njia ya mtandao, yote haya ameamua kufuatana nasi kwa kila hatua. Baba, ukamtendee, ukamtendee, atafurahi, atakutukuza. Kwa njia ya mtandao, Bwana, uwafikie wengi walio ndani ya Dar es Salaam, walio nje ya Dar es Salaam, kwa maana mikoa yote na hata duniani kote. Tunawaombea wale wanaotufuatilia wakiwa Tanzania, wakiwa Afrika katika nchi mbalimbali, wakiwa bara la Ulaya, wakiwa bara la Amerika, kokote waliko, iwe ni Asia, kokote kule ulimwenguni. Asante kwa kutufungulia mlango mwepesi kabisa ambapo unaweza kuzungumza na dunia nzima kwa wakati mmoja. Mungu, tutunzie vyombo vyetu vinavyotumika kwa ajili ya kazi hii, na uwabariki wale wote wanaochangia kwa ajili ya kufanikisha kazi hii njema, kwa jina la Yesu Kristo, amen.